Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Naitwa Jonas Gerard Mkude, ni mchezaji wa Simba. Hivi karibuni kuna mambo yalitokea baina yangu mimi pamoja na klabu ya Simba. Ningependa kuomba radhi kwa wachezaji, benchi la ufundi, wanachama, wapenzi pamoja na mashabiki. Lakini pia ningependa kuomba radhi kwa viongozi kwa sababu binadamu yote anakosea. Nadhani ombi langu litawafikia wanasimba wote. Nadhani binadamu yote anakosea. Kwa hiyo si kwangu mimi ni mara ya kwanza kukosea. Binadamu yote anakosea. Ningependa wanasimba wanisamee kwa sababu mimi ni Simba mwenzao. Kama ilivyo binadamu yoyote, maumbile yetu ni kukosea. Nachoahidi kosa hili halitojitokeza tena.
Hapo umeweza kumsikiliza Jonas Gerard Mkude, mchezaji wa klabu ya soka ya Simba anayecheza nafasi ya kiungo mshambuliaji, akiomba msamaha kwa matatizo yale ambayo aliweza kukumbana nayo katika klabu ya soka ya Simba baada ya kusimamishwa kwa muda usiojulikana. Na sasa Mkude ameweza kuona kwamba ni kosa amefanya na ameweza kusema kwamba mwanadamu yeyote anafanya makosa. Kwa uchungu sana Mkude ameweza kuongea maneno hayo na kuomba wana Simba bila kusahau viongozi wa Simba Sports Club kumsamehe kutokana na lile tatizo ambalo aliweza kusimamishwa kwa muda usiojulikana. Lakini kwa upande mwingine, kwa upande wa Mkude haikuishia hapo. Baada ya kuposti video hiyo, kwa chini akaweza kuandika ujumbe mzito, ujumbe ambao huenda ukawatoa machozi watu wengi, ambapo ameweza kuandika: tumeumbwa kukosea, lakini haimaanishi nitakosea tena. Mimi ni mwana Simba mwenzenu na klabu hii ni sehemu ya maisha yangu. Naamini wachezaji wenzangu, benchi na ufundi, viongozi, wanachama na mashabiki watanielewa na mtanisamee. Nguvu moja, kwa sababu ukiangalia Mkude karia yake ya mpira aliweza kutokea katika klabu ya soka ya Simba, ndiye mchezaji mkongwe katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Ukiongea masinia basi hutoacha kumtaja Jonas Gerard Mkude. Lakini kwa upande mwingine, baada ya Mkude kuposti video hiyo, kwa upande wa Haji Manara naye kwa upande wake akaweza kumsapoti kwa kuposti ule ujumbe ambao aliuandika kwamba tumeomba kukosea lakini haimaanishi nitakosea tena. Hayo ni maneno ya Mkude. Lakini kwa upande wa Haji Manara naye akaandika hivi: nini tunaweza kufanya zaidi ya kumsamehe mchezaji huyu? Hope sio wetu utafanya maamuzi sahihi kwa maslahi ya pande zote mbili. Wewe ni mtu mwelewa na always wanawake ni watu wa kusamehe, na wewe ndiyo mtendaji mkuu wa klabu hii mwenye dhamana ya uendeshaji. Ishauri bodi ifanye maamuzi ya kumsamehe. Ni kiukweli kaonyesha maturity kubwa ya kukiri hadharani na kusema sorry. Muhimu kwetu ni kutokubali kufanya makosa ya kujirudia. Hayo ni maneno ya Haji Manara Dela Bosi akimsapoti Jonas Gerard Mkude na akijaribu kumwombea msamaha kwa CEO mpya wa klabu ya soka Simba Barbara Gonzalez aweze kukaa na bodi na kumsamehe Jonas Gerard Mkude, kwa sababu bodi hiyo ilikaa na kusema kwamba itamsamehe Jonas Gerard Mkude lakini kwa fine. Lakini kwa upande mwingine Mkude ameweza kujitokeza hadharani yeye mwenyewe na kukiri kufanya makosa na kuomba msamaha. Moja kati ya makosa ambayo Mkude alikuwa akikabiliana nayo ni ishu ya kuchelewa mazoezini, bila kusahau ulevi kidogo akiwa mazoezini. Basi mchezaji huyu ameweza kukiri na kuomba msamaha na kusema kwamba kosa hilo halitojirudia tena. Kwa upande mwingine tumeshuhudia Simba wakishusha vifaa vingi sana. Huenda hii imeweza kumtia pressure mchezaji Jonas Gerard Mkude, kwa sababu Simba wameweza kumshusha mchezaji kiungo mkabaji kutoka DC Motema Pembe, huu si mwingine ni Doxa Gikanji. Kwa hiyo huenda Mkude ameanza kuingia hofu ya kukosa namba katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, kwa sababu ukiangalia Simba wanaweza kufanya maajabu makubwa sana, na kwa sasa Simba haiendeshwi na mchezaji mmoja, bali ni klabu ambayo ina misimamo yake. Kwa hiyo mchezaji akizingua basi na wao wanamzingua. Kama ulikuwa nasi sambamba na umeweza kumsikiliza Jonas Gerard Mkude katika video yetu akikwambia kwamba anaomba msamaha kama mwanachama wa Simba Sports Club, tuambie kwa upande wako wewe unaongelea vipi issue ya kumsamehe Jonas Gerard Mkude katika session ya maoni, bila kusahau kukomenti na kutueleza unamshauri vipi Jonas Gerard Mkude ikiwa atasamehewa kosa lake. Tuambie katika session ya maoni. Asante, bye bye.